Ufisadi umetajwa kuwa kizingiti kikuu kwa utawala bora nchini Kenya na barani Afrika kwa ujumla. Akizungumza katika hafla ya kufunga mkutano wa jukwaa la utawala barani Afrika, yani Africa School of Governance Summit hapa Nairobi, rais wa jukwaa hilo Profesa Kingsley Mugalu ameongoza wajumbe katika kutoa wito wa kuimarishwa kwa uhuru wa mahakama ili kukabiliana na janga hilo. Aidha, viongozi wa Afrika wametakiwa kuwa na mtazamo wa kiutendaji zaidi katika kuimarisha demokrasia kama njia ya kukomesha migogoro ya kisiasa isiyokoma na ambayo inaendelea kudidimiza maendeleo barani humo.
It's located in Rwanda because it has to be located. We got political freedom, but without an electorate that earns a living. If people are poor and uneducated, they're not able to think straight, and they vote on the wrong basis, assuming they vote at all. And the institutions, like electoral umpires, have to be genuinely independent. For democracy to deliver the development in Africa, we must have competent governance. There's a very big difference between the rituals of democracy, like elections every 4 or 5 years, and the capacity to govern in a manner that transforms.
Because as Kenyans, we have multiple laws, we have enormous laws, we have very, very comprehensive laws. But the problem comes when we want to implement these laws. So the judiciary is the best way that we can implement our laws and achieve accountability for governance and leadership. So perhaps if we give the judiciary the autonomy to do things on their own, if judges can make decisions with autonomy, with independence, with impartiality, without bias, then we'll have a stronger judiciary.